Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na waheshimiwa madiwani kwa ujumla, naomba kutoa maelezo mahususi katika kuhakikisha kuwa hoja hizi sasa zinazuiliwa na hazijitokezi tena. Jambo la kwanza, mkurugenzi kuhakikisha kuwa unaweka nguvu kubwa kwenye kushughulikia masuala ya ukaguzi toka wakati wa vikao vya kuanza ukaguzi, yaani kwa maana entry meeting, mpaka wakati wa kuhitimisha ukaguzi, na vikao hivyo vihudhuriwe na mkurugenzi na wakuu wa idara wenyewe pasipo kuwakilishwa. Lakini jambo la pili, hoja zote zilizoibuliwa wakati wa ukaguzi zijibiwe kwa wakati na majibu kuwasilishwa kwa mkaguzi kabla ya taarifa ya mwisho. Lakini jambo la tatu, utekelezaji wa hoja za ukaguzi uwe endelevu. Badala ya kusubiri ratiba za vikao na agenda ya utekelezaji wa hoja za ukaguzi iwe ni ya kudumu katika vikao vyetu vyote vya kamati za fedha na ukaguzi na uongozi vya kila mwezi. Ni jambo jingine, kwa kuwa sehemu kubwa ya hoja zilizobainishwa na CAG zinatokana na baadhi ya watumishi kutowajibika ipasavyo, mkurugenzi uhakikishe kwamba watumishi wa namna hiyo wanabainishwa na kuchukuliwa hatua stahiki za kinidhamu na kisheria. Na katika hili mkurugenzi, mimi ni wapongeze sana kwa namna ambavyo umeanza kuchukua hatua, na kuna maeneo mengine ambayo lazima tuchukue hatua za dhati. Kwa mfano kama hili, nilikuwa naangalia tu service levy, mmepata kama bilioni 1 na milioni 200. Bandari peke yao wametoa bilioni 1. Manake hii Ilala yote wametoa milioni 200 ukiachana na bandari. Lakini mchezo unaofanyika, watu wa service levy tayari mna mbinu zenu nyinyi za kukusanya fedha. Mtu ambaye anatakiwa alipe labda milioni 300 anaweza akawapeni nyewe milioni 100 na deni likafutika kienyeji kabisa. Sasa haya lazima ni maeneo ambayo lazima tuumizane, no way. Na nimemwambia mkurugenzi, usipochukua hatua wewe, mimi nitakuchukulia hatua wewe. Nimemwambia mkuu wa wilaya, usipochukua hatua wewe, mimi nitakuchukulia hatua wewe. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo lazima tuyafanyie kazi. Na kwa sababu bado kuna watu kwa muda mrefu wamekosa masikio, lazima kwa kweli tushughulike naye. Leo hii wenzetu wengi wanalalamika, hata hapa nimetoka kupokea message hapa, Ubungo si wapi wapi wanalalamika barabara. Sasa mheshimiwa mkuu wa mkoa barabara, mheshimiwa mkuu wa mkoa barabara. Lakini kumbe tungeweza kukusanya fedha, tungegawana vizuri tu na waheshimiwa madiwani humu ndani vizuri kabisa, kwamba basi barabara kilomita 1 hii nenda nayo, barabara kilomita 1 whether ni asphalt au concrete au wherever, I mean au whatever, wewe nenda nayo kafanye kazi hizo. Lakini sasa inaonekana bado kuna wenzetu wachache ambao wanatufanyia vitu ambavyo sio vizuri. Na katika hili nimesema tutaanza taratibu, lakini mwisho lazima kiatu kionekane vizuri, wakulia aliye, lakini wakupona aweze kupona. Najua kwamba ipo tabia ya kuoneana aibu, na hasa kwetu sisi watumishi. Na huko kuoneana aibu ni kwa sababu unakuwa kwenye mnyororo wa migao. Kwa sababu haiwezekani ukamuonea aibu mtu unayemsimamia, ni kwa sababu uko kwenye mnyororo wa migao. Na katika hili mstahiki meya, ukiona kuna mtu amekuletea wewe milioni 3 bila wewe kuiomba, ujue kuna mahali kakukanyaga. Kwa hiyo wewe ukiona tu hata kwa mfano afisa manunuzi amekuletea milioni 2, wewe kalisha chini, mwambie wewe umepokea shilingi ngapi? Atakwambia tu. Utaona yeye amepokea milioni 50, wewe anakuletea shilingi milioni 2. Kwa cha kwanza ni kwamba hata wewe anaweza kukuona kama mjinga. Sasa hiyo kazi niachieni mimi. Mtamzoea tu Chalamila, ndugu zangu waheshimiwa madiwani. Mtamzoea na ipo siku mtamzoea. Mtamzoea. Na lazima nije nitoe tu sample kidogo ili muelewe na hiki kinachokisema sasa. Sio mnanielewa? Na nyinyi waheshimiwa madiwani mkiona kuna kamchezo, hata kama una njaa, ifiche njaa yako kwanza. Afu kataeni kwanza. Nitumieni mimi ka message. Mtapata zaidi ya mlichotaka kupata. Jambo jingine, mkurugenzi kuhakikisha unasimamia kwa karibu na kuchukua hatua stahiki kuhusiana na hoja zinazotokana na upotevu wa fedha za umma. Fedha za umma hapa zinapotea. Waheshimiwa madiwani, kuna issue hapa ya makontena.
Huyu meneja wa makontena ameulizwa kwa wiki ni kama makontena mangapi? Anasema makontena 8. Lakini kuna tabia ambayo usiku kontena zile zinakusanya fedha na haziingii kwenye posi ya na huo mnyororo wote na ufahamu. Huo mnyororo wote na ufahamu wote. Nafahamu hata zile long parking ambazo ni za kina Tambaza, nafahamu ule mnyororo wa Tambaza wote. Fedha zinaelekea wapi wote. Nachokitafuta hapa ni ili nipige pingu vizuri. Nafahamu mnyororo mpaka walioondoka, mpaka waliopo, mpaka waliopo wapi. Nafahamu everything. Kila kitu. Fedha inakusanywa saa ngapi? Mnakwenda mnachukua na baadhi ya watumishi wa umma kwenda kuwasindikiza pale Central, kusimamisha magari, kuchukua hizo fedha, everything iko hapa. Kwa hiyo mnaofanya hiyo, endeleeni, kazaneni kufanya. Kazaneni kufanya tu. Yeye mtaniona mimi niko hivi hivi. Lakini kwa kuwa hiyo ni fedha ya umma, kwa sababu ukishakusanya vizuri fedha, mnakaa hapa kwa uwazi, mnakubaliana vitu vya kufanya. Na wewe mheshimiwa diwani, survival yako sio wewe kuwa na hela, ni umma wako kuwa umefarijika na utawala wako. Ukishafaidika na wewe ni nani kwenye utawala wako, utaishi vizuri tu. Lakini na wewe ukijiingiza kwenye hiyo, ujue kabisa, nataka nikuthibitishie, wewe diwani kwa hadhi yako watakupa 500,000, wao watakanyaga milioni 100. Na wewe utasema mimi nimepata. Bora tuwe tunachukua. Lakini don't be cheap. Hawa jamaa zangu hawa kwa idara hawa nawafahamu wote, nawafahamu vizuri sana. Mimi naweza mkasema nilikuwa mwenyekiti sijui wa chama pote mbali, sawa. Lakini I have my own history ambayo ninafahamu local government authority vizuri sana. Kwa hiyo hili waheshimiwa madiwani, nawaambia mna dhamana kubwa sana ya kuweza kurekebisha mienendo na kumsupport mkurugenzi. Sasa tumekwenda kwenye ziara fupi tu na mheshimiwa meya mstahiki. Tumepita pale Korea, kuna sehemu tu tumeona hata management tu ya uchafu tu ya takataka tu hizi. Namuuliza vipi mzee? Anasema kwa kweli sijui hata nisemaje. Lakini mkija hapa Ilala kwenye madampo yenu kule, pamoja na mabilions mnayokusanya, nyumba za raia zinaanzia hapo hapo kwenye dampo. Wenzetu tukienda kule wametengeneza mpaka misitu. Lakini Ilala ndio kwanza mnajadiliana kupima hata vile viwanja kule Segerea mwisho kule njia kwenda Malamba Mawili. Ni ushamba. Yaani uwezi mji huu hauwezi kila mahali kwa viwanja. Na wakati fulani nyinyi madiwani mnajadiliana, sasa bora na sisi tupate kiwanja kimoja kimoja ndio muda wetu unaisha. Mimi sinawasikia tu mnaongea. Lakini huu mji wa Dar es Salaam huu unahitaji kuwa hata zone za miti. Mkishaumaliza mtaanza joto, uchafu na kila kitu. Hakuna kitu cha kufyonza hata huo uchafu. Nataka nije nifanye ziara kule mnakotaka mpime viwanja. Matamko nitaenda kuyatolea kule kule. Kwani wewe ukikosa kiwanja kimoja? Sasa sikiliza nikwambie. Pale pa kipimo wewe utapata kiwanja kimoja. Fine. Lakini afisa ardhi mmoja tu hapa litaondoka na viwanja 18 70. Na yeye anataka wewe ukubali upime ili wewe upate kamoja ka kiwanja, ili yeye umpe utajiri wa bilioni 5 mpaka bilioni 10. Shauri yenu, endeleeni kuwa cheap. Mtakuja kuona mambo yalivyo. Kuna mtu anahitaji signature yako tu. Anakupatia tu kahela kadogo sana, wewe unaridhika signature yako tu. Lakini yeye umempatia fedha for life. Sijui kama hata huwa mnauliza, tumepima viwanja vingapi? Watakuletea taarifa hapa kihuni tu.
Viwanja 15, viwanja 15, kuna viwanja kule 35 au viwanja mpaka 40. Masavea wanajua na nani wanajua. Huu ujinga ujinga mdogo mdogo wa kila eneo kuwa viwanja hatuwezi kufanya kwenye miji yetu kama hii. Tupangilie miji yetu. Leo ukienda kwa mfano kule kwenye madampo kule. Dampo hili hapa pembeni nyumba ya mtu. Mpaka unajiuliza hiki ni kitu gani? Haya nimeona niwaeleze tu kidogo. Naweza mkasema kajamaa bwana kashamba kweli. Akataki viwanja. Jambo jingine, mkurugenzi kuhakikisha unatoa kipaumbele kwenye utekelezaji wa maagizo yote ya LAC. Kutotekelezwa kwa maagizo ya LAC ni kielelezo cha uwajibikaji mdogo wa serikali mbele ya kamati ya bunge zima. Kwa lazima hili pia mkurugenzi ulichukue hatua vizuri. Lakini jambo jingine, mkurugenzi una wajibu pia kuhakikisha kuwa unajijengea uwezo, unajijengea uwezo au kujenga uwezo kwa ujumla wa kutumia ipasavyo kitengo cha mkaguzi wa ndani. Mkaguzi wa ndani ni nani hapa? Mkaguzi wa ndani kuna mambo katu. Mkaguzi wa ndani una mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, jiulize wewe mwenyewe mkaguzi wa ndani. Kwa nini hoja inakuja kuibuliwa na CAG ambayo wewe hukuiona na mna taaluma sawa na mtu wa CAG? Kuna mambo makubwa mawili. Ama hoja uliiona mkajadiliana na huku na watu waliomanga pesa, uidilute ripoti yako ili huku kwamba haina mbaya, anakuja CAG anaiona hoja. Hiyo ni jambo la kwanza, ni assumption ya kwanza. Ya pili, inawezekana wewe hoja umeziona na ukaandika, lakini huku wakadharau kuto kutekeleza, kwa sababu internal auditor ndio jicho la ndani ya halmashauri, na ukiwa kimeo hakuna kitu kinafanyika. Na kueleza black and white, na waelezeni vizuri tu, kwa sababu that's your knowledge. Wewe kama uone madhaifu pale, mmecompromise, mmepeana vijisenti, ndio maana huyu ofisa CAG anakuja kuyaona wazi tu. Sasa unajiuliza wewe kama ni daktari wa kuaudit unashindwa nini kuona the same hiyo hiyo issue ambayo mtu wa CAG anakuja kuiona? Wakati unaangalia ulivaa miwani, ulivaa tinted, ulipofolewa macho au nini kilikuwepo? Kwa hiyo ofisi ya internal auditor ndio ofisi na nyenzo muhimu kabla ya ofisi ya CAG. Kwa hiyo na wewe mtu wa internal auditor unapokiona kitu kiko pale kimestaki na kila kitu, fanya uwasilishaji wako mahali unapoona panafaa, ili angalau pia ofisi yako ibebe nidhamu na iwe ni nzuri, kabla huyu jamaa hajaja kutuvizia na sisi kuweza kuingia kwenye dosari. Kwa hiyo kuna mambo hayo mawili, inawezekana uko stable enough au hauko stable enough. Usipokuwa stable enough, maana yake una compromise, una dilute report, inaonekana kama vitu viko sawa sawa, lakini tukileta jicho la nje, tukileta hata forensic investigation, tunakuja kuona kabisa kwamba kuna mambo ya ovyo ambayo yapo na mtu mwenzetu hapa ambaye ni internal auditor hakuona hayo mambo. Ndio maana mpaka mwisho wa siku ofisi ya CAG imekuja kuona. Kwa hiyo wewe mtu wa internal ukiwa na njaa njaa, maana yake umetuua, umetupoteza. Hatusemi kwamba watu hawana njaa. Unajua mimi nikizungumza haya mnafikiri labda naupenda sana umaskini. Si upendo umaskini. Lakini natamani muwe na njia sahihi za kuelewa wewe uko hapa kwa ajili ya jambo gani. Hilo tu. Na ndio maana nakwambia kila kitu kikiwa ni hela, mwisho wa siku mnakuja kuona mpaka hao wadada wamejipanga kule Sinza wapi, ukimuuliza anasema najiuza. Kwa nini? Kwa sababu ndio hela haina mwisho. Hasa atajiuza akimaliza alivyojiuza, akimaliza hivyo vinavyouzwa, atauza kitu gani? Sijui kama mnanielewa. Lazima pia uelewe kwamba hicho unachokiuza je, huwa kiishi au kinauzika mpaka lini? Itafika wakati unazeka, itafika wakati umekongoloka, hauna sura hizo za kujiuza. Kwa hiyo tunachokimaanisha ni kwamba endeleeni kutoa elimu kwamba lazima watu tuwe na njia sahihi za utafutaji wa nini? Wa fedha, kwa sababu fedha huwa haina mwisho katika utafutaji wake. Si kama mnanielewa ndugu zangu eh? Kwa hivyo naagiza kwa nguvu kabisa kwamba nguvu zenu kubwa zielekezwe sasa kwenye ukusanyaji wa mapato, na hasa kwa kipindi kifupi kilichobaki, kwa kuimarisha usimamizi wa vyanzo vya mapato, Hasa chanzo cha leseni za biashara. Na hili ni kupongeza sana mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mstahiki meya, wote kwa ujumla. Hiki ambacho amekizungumza mkurugenzi cha kupeleka huduma karibu na wananchi, na hasa kwa mfano hivi leseni, labda niwaulize leseni, kuna haja kweli ya huyu mtu kufika hapa leseni? Eti waheshimiwa madiwani,
Hakuna haja.
hamna haja. Lakini vile vile ni kwamba akija kutoka kwa mfano Gongo la Mboto ya mbali kule, akaja hapa akaambiwa mfumo haufanyi kazi, ametoka kule ameamka saa 12 anatoka. Je, kesho atarudi? Jamani semeni, kesho atarudi?
Arudi.
Kwa hiyo mapato haya tunapoyakusanya, jueni kabisa kwamba yapo mapato ambayo yanakuhitaji wewe uboreshe huduma ili mapato uyapate. Na wananchi wetu, hakuna mtu anayetaka kufanya biashara bila leseni. Wengi sana wanapenda leseni, ila mifumo yetu wakati fulani ina bureaucracy kubwa ambayo inasababisha mwisho wa siku tukose leseni. Na kitengo hiki cha leseni na chenyewe mkurugenzi nacho kipitie vizuri. Mahali nilikotoka ilikuwa wanaandika leseni ambayo haina kabisa document yoyote nyingine huku, alafu pesa inayokuja kuingizwa huku ni tofauti na iliyokuwekwa kwenye leseni. Kwa hiyo imekuja kuibuka kama kesi. Mfanyabiashara hataki tena kumaliza deni lake la leseni, anasema mimi nilishatoa. Na huku nako pesa haikuingia. Kwa kitengo cha leseni mkiweke vizuri kwenye mikakati yenu. Na mkiona kama kinataka kuwa na nguvu kubwa, wekeni pia TAKUKURU wawasaidie kukichunguza pia vizuri. Kwamba je, ni tatizo la wananchi wetu, ni tatizo la customer care yetu, au ni tatizo la nani? Baada hapo boresheni mifumo. Lakini kitu ambacho msisite ni kufyatuana tu wenyewe. Kabisa. Mkurugenzi wewe ndio mwajiri. Ukisubiri mkuu wa mkoa ashuke huku chini, si ndio katibu tawala? Ukisubiri mkuu wa mkoa ashuke huku chini, hiyo ni tatizo. Manake mimi nitakachofika pale, mkurugenzi shughulikia huko. Kwa hiyo hili bwana, kwa mfano kuna mahoja mengine hapa ilikuwa ni ya manunuzi tu.
Manunuzi ya afisa manunuzi.
Manunuzi tu mahoja. Afisa manunuzi. Na mimi bado narudi kwa maafisa manunuzi.
Shida sana.
Na bado narudi kwa maafisa manunuzi. Mnafika wakati mnamiliki halmashauri au jiji as if it is yours.
Yeah.
Mpaka wewe useme kwa udwanzi kwamba kalete shilingi kadhaa, mimi ndio nafanya hivi. Hela zipo zinaruka miaka zinafanya nini kwa sababu tu hamjapata huo uwezo wa kufanya, hamjapata huo uwezo. Hii ni aibu kwa watu waliosoma. The land. Ni vitu takataka, yani ambavyo mwisho wa siku sijui hata vitafanyaje. Na sidhani kama mpaka miezi michache mbele hapa tutapona vizuri, sina hakika. Ila sitaki kumuonea mtu. Sasa hivi nipo nasoma makablasha vizuri, popote nitakapogundua kwamba ni kosa la kujirudia la makusudi, sitacheka na mtu yote. Kuna makosa yanafanywa kwa kweli, mengine unaona kabisa ni ya sio ya makusudi, sio ya kutegemea. Hakuna intention. Unaona kabisa huyu mtu alikuwa na nia njema, lakini ni upotoshwaji tu mdogo mdogo. Lakini wewe mwenyewe mara 7, nyinyi wenyewe mara 6. Katika halmashauri bwana, kuna nyinyi wachache mkitempa mambo yamekwisha. Mweka hazina ukitempa mambo yamekwisha. Auditor ukitempa, mchumi yuko ukitempa mambo yameharibika. Kwa mimi hivi niko na wasoma nione, je, mna uwezo thabiti wa kuhimili vishindo vya Ilala? Nikigundua kwamba vile uwezo stahiki ule bado ni mdogo, manake mtaniwia radhi. Lazima tubadilishane vituo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Hamna namna. Jamani, hata mimi nilianzia mahali, sikuanzia hapa.
Sasa
Kagera kuna watu wanahitajika kule kabisa, wala si watanii. Na hili sitamuonea mtu yoyote, nitakuita kabisa na nitamwambia kabisa mstahiki meya, nitakaa naye mstahiki meya na management yake, na nitakaa na mkurugenzi na management yake, nitamwambia oneni hapa. Alafu pili na kushona kwa ushahidi. Haya, ona message hizo zilizo kuna chat hapa. Unataka nini hiki? Je, ndio sawa? Ah, mheshimiwa, samahani sana. Sijui nakwambia ndio sawa? Hapana. Katumikie eneo jingine. Na nina uwezo wa kutoa hapa nikawapeleka pale ofisi ya mkuu wa mkoa. Mtakaa pale.
tunasoma magazeti.
Nawaambia, I swear upon Jesus. Kabisa nawaambia. Takutoa tu ili watu wengine waweze pia kushiriki hapa. Mshahara wako ule ule wala hujapunguziwa. Alafu nikusome tena vizuri, kwa sababu kama mnashindwa kutambua kwamba Hii nchi ipo chini ya mamlaka gani? Manispaa ipo chini ya mamlaka gani? Kila mmoja hapa, mkuu wa wilaya bado ushawahi kuuliza kwamba kila mmoja anatoka kwenye familia gani, si ndio? Salishawahi kuuliza mkuu wa wilaya, si ndio? Mkuu wa wilaya, si ndio? Maanake cha kwanza, our focus, tekeleza yale ya nchi, mengine yatakufuata. Tekeleza ya nchi. Sasa ukianza na ya kwako, wakati umeletwa tu tena kwa barua maalum ya katibu mkuu kwa kukuamini, unakuwa pia unamwaibisha huyu mtu. Unakuwa pia unamwaibisha huyu mtu. Diwani the same, uliomba kura kwa watu. Hivi ni haki kweli mwananchi wako aendelee kulia kila siku wakati wewe diwani upo? Kwani wewe diwani hivi gharama yake ni nini? Sikupanga tu na kwenda kwa mkuu wa mkoa kumwambia nini? Kumwambia bwana, twende mkuu wa mkoa nisaidie kuchangia shilingi kadhaa, nina ujenzi wa shule. Twende kwa mkurugenzi, twende kwa mkuu wa idara, bwana hebu nisaidieni jamani, kabajeti kenu haka mnisaidie kufanya hivi. Wewe ukiwa muongeaji kwenye issues za watu, ndio baraka yake ile. Mengine kwa kuwa wewe ni diwani, umeshatengeneza hadhi ambayo hata ukitaka kwenda kumuona Bakhresa anaweza kufungulia mlango kwa tu wewe ni nani? Ni diwani. Hilo tu. Au kwa mfano hadhi ya diwani wa kawaida na hadhi ya mstahiki meya au naibu meya inaweza ikafanana? Milango anayogonga huyu mzee inaweza ikafanana na wewe? Kwa hiyo hii asipoelewa huyu bwana atakuwa ni mlafi. Kumbe moto atakuwa ni mlafi kwa sababu yeye ana uwezo wa kwenda kupiga hodi, mzee Bakhresa, yeye samahani, mimi ni meya. Hebu mfungulieni meya. Unajua bwana mzee Bakhresa kuna jambo 1 2 3. Bwana GSM kuna jambo 1 2 3. Bwana 6 Group kuna 1 2 3. Huyu anamueleza, anapata kusoviwa vitu vyake nje na mfuko wa nani? Sijui umeelewa mpaka hapo. Alafu huku anakuwa mkali kusimamia ili mambo yaweze kwenda. Sio kama mnanielewa. Sisemi wagombane, kusimamia. Kusimamia na kugombana ni vitu tofauti. Kusimamia na kuratibu. Hiyo hadhi tu ukiijua. Kwa mfano kama mimi bwana Chalamila, si nimekuja na katibu tawala pale. Hadhi tu aliyonipatia Mheshimiwa Rais ya kuniita mkuu, ya kuwa mkuu wa mkoa, ni hadhi ya kawaida. Jamani, hadhi ya kawaida. Naweza nikawa na umri mdogo, kuna mwida niamkia shikamoo. Sio anaamkia mimi, anaamkia kile cheo. Sasa nisipotambua kwamba ile hadhi tu ni maisha, ni mpaka niende nikachokonoa hela za rasi. Jamani, mpaka nikachokonoa hela za rasi. Sijui kama mnanielewa mpaka hapo. Mimi kwa hadhi yangu tunaweza nikaenda pale SM, mzee, bwana GSM, na biashara yangu moja, hebu niazime milioni 200, nitarejesha kwa miaka miwili. Ataninyima? Kwa sababu gani? Hadhi ya sasa ukianza kuwa tapeli kwenye kile cheo, napo nashindwa uelewi tena unachokifanya. Unanijua mimi ni mkuu wa mkoa? Unanijua mimi ni mkuu wa mkoa? Basi ndugu yangu, si gari imeandikwa RC Dar es Salaam unaiona. Sasa mpaka nianze kusema unajua mimi ni mkuu wa mkoa? Ukiona mtu anaanza kujitambulisha unajua mimi ni mkuu wa mkoa, huyo ni tapeli. Hajielewi na kujiamini kwa cheo chake. Wewe simamia sheria. Tayari wanakujua wewe ni mkuu wa mkoa. Gari umeenda nayo imeandikwa URC DSM. Si kama mnaelewa mpaka hapo jamani. Unajua mimi ni diwani. Yaani ukikuta unaanza kujitambulisha kwenye kata yako, you are doing nothing. Yaani ufahamiki. Unajua mimi ni diwani. Unajua mimi ni mkuu wa idara. Sawa, wewe ni mkuu wa idara, nafahamu. Umekaa na wenzako wa idara alafu unaanza kusema unajua mimi ni mkuu wa idara. Sasa ndugu yangu, maana yake ukiona hivyo ni hujulikani, hufanyi kitu. Unafanya ubesenga tu. Kwa hiyo mstahiki meya, baada ya kikao hiki naagiza pia muendelee kushirikiana na ofisi ya CAG katika kuhakikisha hoja zilizobaki ili nazo ziweze kufungwa vizuri.